Kwingineko, mtu mmoja amefariki na wengine wengi kujeruhiwa baada ya basi walimokuwa wakisafiria kupata ajali huko Murang'a. Aliyefariki ni dereva wa basi hilo la kampuni ya Kenya Mpya na waliojeruhiwa ni wanafunzi wa shule ya upili ya Gititu. Wanafunzi hao walikuwa wakielekea nyumbani baada ya kufunga shule wakati wa kutokea ajali hiyo katika eneo la Makuyu. Gari hilo limesemekana kuwa lilikuwa likiendeshwa na utingo aliyeshindwa kudhibiti na dereva akafariki alipojaribu kuruka nje kabla ya mkasa. Kufikia sasa ni wazi kwamba wanafunzi wote wako katika hali thabiti wakipokea matibabu kutoka hospitali tofauti tofauti huko Murang'a.
Hizi gari mbili zote zilikuwa zimefuatana kwa mbio. Na yenye ilikuwa mbele, venye dereva aliona hii kona imekuwa sharp sana, alianza kukanyaga gari yake brakes. Naye mwenye ako nyuma juu amemkaribia sana, aliiguza. Kwa bahati mbaya yenye ilikuwa mbele ndio ilianguka.
We are just in this particular Kenol Hospital to visit the ones that were injured here. They are all in stable condition and they are being discharged. So far we are monitoring the situation, and as given by the OCPD, we will be able to give further information as and when required.
The road that the accident occurred is a feeder road. We ask drivers to be cautious, not to avoid overspeeding and reckless driving. We also advise any driver will be found carrying excess passengers will be dealt to severely according to the law.